Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba, umeweza kuyapokea matokeo ya leo Simba kuweza kuwa bingwa wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Hakika Simba wameweza kufungua msimu wao vizuri kwa kuweza kutoa kikombe kwa kumfunga mtani. Hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu. Ifahamike mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika dakika zote 90 ambapo tulishuhudia mpaka dakika zinamalizika, basi timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, na katika mikwaju ya penati ndio iliyoamua hatima ya Simba kuweza kubeba ubingwa wa kombe hili la Ngao ya Jamii. Tunaweza kushuhudia katika mikwaju ya penati Simba waliweza kupiga mikwaju mitano, na katika mikwaju hiyo mitano Simba waliweza kupata mitatu huku wakikosa miwili. Kwa upande wa Yanga Sports Club wao walipiga mikwaju minne na kupata mmoja, ambapo tumeshuhudia kwa upande wa Simba mchezaji wa kwanza kupiga mkwaju wa penati ni Mzamiru Yassin, aliweza kushinda goli kwa kumuuza Djigui Diarra Screen Protector, huku mkwaju wa pili wa Yanga Sports Club uliweza kukoswa na Khalid Aucho, na mkwaju wa kwanza wa Yanga uliweza kupigwa na Stephane Aziz Ki akaweza kupata penati hiyo. Lakini wachezaji wa Simba ambao walipata penati wengine ni Willy Essomba Onana pamoja na Baleke, huku wachezaji ambao waliweza kukosa penati kwa Simba ni Saido Ntibazonkiza na Moses Phiri. Lakini Aucho, Pacome Zouzoua na wao yao, basi wachezaji hawa waliweza kukosa mikwaju ya penati na kumfanya golikipa Ali Salim Totoro kuweza kuibuka man of the match kwa kuweza kudaka penati zote tatu. Na ukiangalia hata penati ya Stephane Aziz Ki ambayo alishinda mchezaji huyu golikipa Ali Salim Totoro aliweza kuifuata, lakini ndio hivyo Stephane Aziz Ki akaweza kufunga, lakini Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi na kubeba Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Asante kwa kuwa nasi.